Watu wa maana kabisa. Sasa hivi nyinyi ndio mna drive. Yaani wakubwa zenu washazeeka, sasa hizi wafanye uwekezaji. Harmonize kashawekeza sasa hizi, Alikiba kawekeza, Mwambino kawekeza. Sasa hivi ni wakati wenu nyinyi hapo. Msipepese macho. Ni wakati, this is your generation. Nyinyi ndio Gen Z mnaotakiwa. Hawa wengine wanafanya kwa sababu tu wasiendelee kupotea. Lakini kizazi hiki cha Bongo Flava, kizazi chenu. Watoto sasa hivi wanataka mambo ya TikTok, Snapchat. Sisi na uzee huu tunafanya sisi tunataka tuwekeze tule maisha. Je, ni vijana niwapongeze watu wa maana kabisa nyinyi. Na hawa niwaambie sifa yao moja, hawajui ule mchezo wenu, hata UTI hawana. Sema jana, sema leo, Yanga alinipotezea upepo kabisa.
Ilikuwaje? Goli kati inaingia pale.
Goli lilivyoingia nilikuwa kwa Vunja Bei, nilikimbia supersonic speed. Hadi saizi Vunja Bei hajui Mwijaku anaondoka saa ngapi. Nilitoroka pale. Kuna mtu aliniona?
Yaani ulipotea ghafla pale, hatukuona pale.
Ni wewe huwezi kubaki wewe. Goli ushafungwa unabaki unafanya nini ndugu yangu?
15 tunakuona nyumbani.
Pale nilichukua bodaboda. Nilichukua bodaboda. Unajua mimi nina bodaboda inaitwa King Boss. Ile bodaboda niliitia mafuta full tank, nilikimbiza haraka, nimevaa matambara mtu hawezi kunijua. Nimefika nyumbani nikajifungia, nikasema mke wangu akaniambia hichi kinalala. Hichi kinalala unalo baba. Kiukweli bwana, mpira nimeamini mpira sio kitu cha masiara. Mpira usiushabikie sana mpira. Yaani sasa hivi nataka Mungu, namuomba Mungu nitoke kwenye mpira, nipende kiasi nisipende sana. Mpira ni hatari sana.
Umeandika kwamba ningeishije bila hii PC.
Kiukweli mimi yule ndio tajiri yangu. Hivi leo mimi ningeishi bila Alice Godfrey Mcharo, mimi ningekuwa takataka mjini. Kwa sababu yani bila yeye. Unajua Mungu anakupa mtu ambaye atakusaidia. Mimi mwenyewe ni macho juu. Yule mwanamke ndo ananituliza. Ningepata mwanamke gani wa kunituliza? Maana mimi kuna muda nipo juu juu. Mke wangu ananiambia tulia, speed punguza, kaa hapa. Kuna siku anafunga, anachukua funguo za gari zote leo utoke. Anafunga geti utoke. Nitapata mwanamke gani ambaye atanijulia? Hivi mimi ningekuwa mgeni wa nani jamani?
Inawezekana labda ulitoa watu hakuiona. Harmonize na Posh Queen sasa hivi inasemekana wako pamoja.
Mnacheza shere wewe. Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, maisha yako pale. Utaondoka utaenda wapi? Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha yalipo. Anaondoka anakwenda wapi? Harmonize ana hela. Kaja na mkampuni wa kubeti ule, anaingiza mihela, Posh anahesabu. Mwacha enjoy.
Watu wametia na block nasema.
Haija mnacheza shere nyinyi hapo, si mnachekeshwa mpate content, mngeishi vipi? Wewe utaona kesho, utaona hao wamerudiana. Wewe Posh anaweza kumwacha Harmonize? Harmonize tajiri.
Inasemekana kwenye
Kwani mwanzo si mlisemaga wameachana, kampiga Poshi kidimbwi, sio nini, mkafungua midomo juu, mnaona wanacheza aya aya.
Tumeona DJ7 amerudi baada ya Posh kuachana na
Njaa mbaya, njaa mbaya.
Sio kwamba kwa kuwa Posh kaondoka.
Yule yule karudi, Poshi hajagombana na Harmonize.
Watu wana connect vidoti.
Poshi karudi, DJ7 karudi, Poshi yupo anamfanya makeup uwanjani Harmonize. Hao mjaona hiyo clip? Ni waandishi wapi? DJ7 mimi nilijua tu huu njaa ikimpiga atarudi. Mdomo maneno yote aliyosema kaeka mfukoni sasa hivi. Kaka hapo anakula. Huwezi kushindana mwenye hela. She, mwenye hela mheshimu. Mimi nilijua tu huyu njaa ikimpiga atarudi. Sio hapo karudi sasa hivi. Kavaa mitumba, unaona alivyokonda. Kaka pale stejini unamwangalia huyu ndio DJ7 kweli? Kakonda kapauka.
Anaambia piga wimbo huu, anapiga mwingine.
Kachanganyikiwa. Njaa mchezo, ajala na siku 7 pale. Mimi nikwambia DJ7, acha mdomo. Wenzao tuna midomo tuna hela. Sisi tunafanya midomo tuna hela. Ukibanwa huku unakula zako hela zako huku una enjoy. Wewe umebanwa kidogo tu, una show, una nini? Amekaa Mbezi kama kamia Tabata, Tabata kama kamia Mburahati. Harmonize kaambia rudi Mbezi Beach. Watu wengi mmekuwa mkiniuliza unapataje mfumo wa Smart EFD katika biashara zenu? Ni so simple. Ni kama umekaa kwenye kochi hivi una watch TV na unalala, una enjoy. Unatakiwa kufanya ni kimoja tu. Njoo. Nakukumbusha tena, njoo na namba yako ya NIDA. Njoo na TIN namba yako. Njoo na umbrella certificate yako. Ukishakuwa na hivyo vitu vyote, unakuwa umekuturahisishia sisi kuweza kufanyia usajili. Baada ya kusajili na ukafanya malipo, basi unakuwa rafiki kuanza kutumia huduma yetu ya Smart EFD. Na kukumbusha, mfumo huu utakusaidia kutunza kumbukumbu zako. Mfumo huu utakomesha kabisa mianya ya kupoteza pesa na kumbukumbu katika biashara zako. Smart EFD kwa sasa.
So siri tena yamefichuka,